In the building, ladies and gentlemen.
Boys and girls.
Tuko naye kijana amelelewa, sio amelelewa pale, lakini anatokea Kayole.
Emwe ajiita Ruger wa Kayole.
Ni dansa, ni msanii.
Aha. Aha.
Ruger wa Kayole, mambo vipi?
Mambo fresh kama kawaida.
Ehe, how are you?
I'm so fine. Yeah.
Karibu sana brother, good to see you bwana.
Thank you so much.
Maana kabisa unakaa kama Ruger. Unakaa kabisa. Eh?
Imeanza lini mambo ya kuwa kama Ruger?
I started this journey long time ago. Lilianza tu kitambo.
Ah, kwa Ruger.
Kwa sababu Ruger mwenyewe pia sio kitambo sana vile.
Jamani, Ruger si unajua yule?
Yes, si wa kitambo, but tuseme last year but one.
Aha. So tulianza kama Ruger au tulianza kama mtu tofauti?
Okay, I was a dancer.
Aha.
Ehe.
Yeah, I was a dancer. Nikasema wacha nikuwe creative kidogo, nikasema wacha nikuje na hii ya Ruger.
Ehe.
Yeah.
Okay.
Mbona Ruger?
Yeah, bora Ruger.
Nasema mbona Ruger tu, si msanii mwingine.
Ruger ni msanii mzuri sana. Anani inspire sana, yani ni mtu wangu wa nguvu sana. Yani nampenda tu hivyo bure. Yeah.
Lakini kiukweli ukweli, wewe unaitwa nani? Umetokea wapi?
Okay, mimi naitwa, jina yangu ya ID ni Mark Paul. Mark Paul, natoka side za Bondo.
Oh.
Yeah.
Ah, umetoka Bondo.
Yeah, Omolo, yeah.
Omolo.
Yeah.
Ehe. So umelelewa wapi?
Okay, mi nimelelewa huku Nairobi, sehemu inaitwa Kayole.
Aha.
Yeah, huyo ndio mtani yangu.
Aha.
Soka tunakuwa pale vile uko unataka kuwa nani? Dancer ama msanii ambaye uko saizi ama nani haswa?
Okay, first of all, mi nafanya kila kitu. I'm a MC, I'm a hype man, I'm a dancer by professional. So, ni hivyo tu.
Maisha ambayo umelelewa pale Kayole yamekuwa maisha aina gani? Familia yenyu iko vipi? You know, ndio tukuelewe vizuri.
Okay, familia, first of all, nashukuru my mom, mali yako ameniombea sana mazee kwa hii journey. So, thank you so much mom and my team there, Flamers Dance Kenya. Thank you so much and my fans. So, kwa familia, okay, mi nimekuja kwa familia yani mzuri sana, wananipenda sana, but nimelelewa na single mom na ni hivyo tu.
Wangapi wewe kwenu?
Okay, mi ni watatu, kijana mi ni wa mwisho.
Wewe ni last born wewe?
Yeah, mi ni last born. Yeah.
Ah, kwa hivyo umependwa sana na madhe pale.
Madhi ananipenda sana.
Upendekezwa.
Yeah.
Okay, so when did you finish school?
Okay, sijamaliza. Yeah, sijamaliza.
Ah?
Bado uko shule?
Ah, bado.
Aha.
Ah, ama uli drop out?
Nimesema asiku drop out. Yani vitu zilikuja tu zikachange, yani si unaelewa tu.
Au star uliingia sasa? Ama unasemaje?
Mwanzo tunaongea kuhusu twende polepole. Tunazungumzia high school ama tunazungumzia college?
Okay, high school nilisoma but sikumaliza form 4. Yeah.
Lini hiyo?
Okay, nilifanya form 2 nikaachia hapo. Yeah.
Hivi karibuni?
No. It was 2017.
Oh, 2017.
Yeah.
Hii ni kutokana na hali za kifedha ama ilikuwa ni kwa sababu gani?
Ilikuwa tu hali ya kifedha kawaida tu. Yeah.
Ulivyomaliza school, ulivyo shule ulivyotoka, what happened pale?
Okay, vile nili achana na shule, nilisema niko na kitu fulani inanisumbua sana na that is my talent. Nikasema kama mimi ni dancer, I can do MC, I can do hype man, wacha nichague pale moja yake nione kama itanisaidia. So ndo nikakuwa dancer, nikadansia wasanii wakubwa huku Kenya. Yeah, na hivyo hivyo tu.
Wasanii kama kina nani labda ukiwataja?
Okay, nimefanya na wasanii wakubwa Kenya wengi sana, nimefanya na Nyashinski, Willy Paul, Bahati, yeah, na wengine.
Okay.
Yeah.
Unajua unazungumza kama ni kitu rahisi sana. Unajua kijana ame drop out school sababu ya one How did you start doing that?
Kwa mtaani pale Kayole.
Ulikuwa unawajua ukiwa skuli ama ilikuwa namna gani mpaka tuseme labda msanii wa kwanza ulifanya naye kazi alikuwa anaitwa nani?
Okay, msanii wa kwanza alikuwa ni Willy Paul. Yeah.
Anakaa Willy Paul huyo.
Kabisa.
Yeah, ilikuwa ni
Aha.
yeah,
Anakaa jamaa Willy Paul, Willy
Willy Paul.
Wazee.
Pozee.
Yeah.
Ehe. Ina maana ulikuwa umemjua wapi?
So, okay, wakati nilikuwa shule na pia nilikuwa kanisani, nilikuwa napenda nyimbo zake sana ile time alikuwa gospel. So alikuwa anani-inspire sana. So nikasema one day nataka kuwa dancer wake. Nikafanya mazoezi tu hivyo, kutia bidii, kutia bidii hivyo, ndo nikakutana na team yake ile ya Flamers. Ya, nikapiga pale interview ya dance, kaona nimeiva, akaniingiza pale, tukaendelea na safari.
Aha. Yeah. Hapo sasa. Unampenda Kindaki ndaki.
Yani I love so much, I love him so much, yeah. Yeah.
We.
Yaani ndo kabla Ruger Kayole aje kutokea, ni watu wenyewe walikuambia unafanana naye ama ilikuwaje kwaje?
Ah, lilijaribu tu, yani lilikuja tu na creative fulani.
Aha.
Kasema, ah, wacha nijaribu kama huyu mjamaa.
Hii ni baada ya wewe kuanza kumkubali Ruger.
Yeah.
All right.
We. Kumpenda mtu kabisa.
Kabisa.
Naingia naye dance floor, naingia na Ruger.
Oh, sasa Jalo. Piga na Ruger.
Wala mtakuwa live.
Jitayarisha kwa mauno mama. Hapo kiuno ndo kinaongea.
Ruger kabisa. Spirit ya Ruger imemtawala barobaro kutokea.
Kutokea Kayole.
Let me ask you, watu bado wanakuita jina lako ama waliacha sasa?
Wengine wananiita bado, wananiita Ruger, wengine wananiita Poze, wengine wananiita majina yangu ya ndani.
Oh, kuna wale ambao wanakuita Poze pia.
Oh.
Yeah.
Oh, kwa sababu unajua pale mwanzo mwanzo alikuwa na spirit ya Poze. Hapo ikaja ikamwacha ile spirit. Ngoja nikuulize.
Ikamwingia sasa Ruger rasmi.
Umeniambia majina yako yanaitwa nani? Majina yako kamili?
Mark Paul.
Paul.
Yeah.
Oh. So kuna wale kidogo sasa hivi bado wanakuita Paul wala nyumbani nyumbani, lakini watu wengi sasa hivi wamekujua kama Ruger.
Yeah. Watu wengi wanajua kama Ruger.
All right.
Yeah.
Jicho lako lakini linaona hili.
Yeah.
Hili maana yake la yule Ruger oriji.
Anasema yeye alioni na nakumbuka akisema kuwa Ruger wa Kayole peke yake, wa Kenya ndio macho yake anaona yote mawili.
Hebu.
Yeah.
We, ngoja hicho kitu huwa ukitoa saa ngapi?
Okay, nikiwa tu nyumbani natoa. Ama nikienda kuoga, nikilala natoa.
Oh.
Lakini sasa hapo huwezi toa.
Ah, siwezi toa, unga itamwagika.
Ngoja. Ngoja, you must maintain ule uruge ule.
Yeah, lazima ni maintain, eh.
Ah, this is very interesting.
Yeah.
Tukiachana na wewe kudance na perform, unaimba pia?
Ano?
Aha.
Bado sijaanza.
Oh.
Lakini ukisema bado una ndoto ya kwanza.
Ah, tukiendelea tu mambo ikiwa poa.
Oh.
Yeah.
Okay. Msikilizaji, leo tuko na Barobaro ambaye amejulikana. By the way, you are very popular, especially on the TikTok platform. Uko na audience kubwa sana. Na hata leo hivi imekuja, we see a lot of following kubwa sana, yani kwa watu wanakufuatilia kwa mitandao ya kijamii.
Yeah. Yeah.
Hii inakufanya unajisikia namna gani?
Okay, najisikia niko poa, yani nafurahia sana. Kumshukuru Mungu kwa hiyo. So waendelee tu hivyo bado. Endelee kunisupport kama hiyo.
Okay.
Yeah.
Ndani ya Radio Maisha 21 minutes baada ya saa 8. Ukitusikia tuna hema ni kwa sababu wengine wetu tumetoka dance floor, please excuse me. Tegea huko kwa mitandao ya kijamii. Na umepiga show mpaka unatoa unavaa vest sasa. Ukiingia kwa stage unavaanga vest sasa.
Sasa hiyo ndio nini sasa? Hiyo ndio image sasa.
Ndio image
Yeah.
We.
ya Ruger.
Ruger wa Kayole.
So tutafanya Ruger mpaka lini? Yaani tunampiga Ruger mpaka lini?
Mpaka kifo, eh.
Ah.
Yeah.
Umetarajia hiyo?
Baka
Umetarajia?
Wasema ni either Ruger atangulia ama wewe.
Mwenye atatangulia itakuwa ni sawa.
Lakini Ruger atabaki kuwa Ruger.
Ruger atabaki kuwa Ruger. Yeah.
Si rahisi.
Si rahisi.
Ukaamua sasa hii ndio brand ambayo unasonga nayo.
Yeah.
Watu hapa Kenya tukawa tunakuzungumza sana, ulizungumzwa sana kwenye mitandao. We even talked about you here on this show na tukawa tunazungumzia legal implications zile zinazoweza kutokea wewe kwa kuchukua uhusika wa Ruger.
Yeah.
Kidogo kidogo Ruger mwenyewe akatokea bana.
Yeah.
Alafu pale akihojiwa akasema kijana songe nalo. Ile kitu ile habari ulivyoipata vile. Yule jamaa amekwambia we songa na hiyo, acha kijana hustle. Ulipokea vipi ile habari?
Okay, ile habari alikuwa interview BBC.
BBC Extra pale.
Yeah, alikuwa BBC. So alikuwa, I think ni on Saturday.
Mpaka nakumbuka tarehe jamani.
Yeah, ilikuwa ni on Saturday but sikuwa nimesikia kwanza.
Ah.
Yeah, lilikuwa tu shughuli zangu but sikuwa na information yoyote. So ikafika Sunday nikasema acha niende kanisani, at least nishukuru Mungu kwa mtandao nini kwa kunipatia hii kipawa, unaona. So kutoka kanisani nikasema acha niingie online, but juu pale Sunday tuna postingi vitu sana sana on Sunday hizi masaa 8 hivi tuna post post vitu. So nikasema acha niingie mtandao. Kuingia yani nione nini na happen.
Uone nini ina happen.
Kuingia WhatsApp niko na ma images mingi, yani nimetumia ma screenshot, nikajiuliza, ah, kweli hao wameniuza ama nini? Tebu nikasema, ah, tebu acha ni kliki moja. Kuangalia hivi niko na ni page ya BBC na ni Ruger anaongea. So ule mwenye alinitumia kaniambia, hebu angalia hii Ruger amekusifu, nini nini nini. Ah, mimi pale mbio Nikapanic kwanza, yani nikasema,
Ndio huyo sasa.
Huyu sasa amesemaje sasa, eh?
Asa amemwaga unga huyo.
Huyu amemwaga unga sasa.
Anakusifiaje sasa?
Ansifiaje? Tabu acha nitafute hii BBC niangalie. Nikakimbia pale nini page ya BBC. Nikaangalia, nikasikia vile Ruger anasema. Akasema ya kijana is making space, yani anatafuta, yani ana hustle. Nikasema wow. Nilikuwa so excited sana.
Hapa nyuma ulikuwa unaogopa kwamba anaweza akasema we wacha kutumia jina langu?
Okay, lilikuwa 50-50, but unajua si wa Kenya tuko na ile nguvu fulani ile Liwe liwalo.
Liwe liwalo.
Mna force issues.
So nikasema akinisue ama akifanya nini, haina noma.
Ati tutadili nayo ikifika.
Tutadili nayo ikifika.
Lakini kwa sasa hivi
Wacha tupande nayo, eh.
Alright.
Yeah.
Kwa hivyo hizi ngoma zake wewe, what usually happens wakati wanapokuita show, wewe kama Ruger wa Kayole ama Ruger wa Kenya, what usually happens?
Okay, mimi wakiniita show, Okay, na dance na bado nawaperformia.
Unafanyaga nini pale kwa show?
Juu unapata most of the time nikiwa pale nyumbani, ni utanipata tu niko kwa show za Ruger. Yaani angalia vile ambavyo ana perform nini nini kila kitu, vile nyimbo zile zenye anaimba anazishika shika, alafu nikienda pale ndo nawapatia show. Yeah.
So unapiga kama yeye kabisa.
So napiga kama yeye.
And you feel very nice when you do that.
Yeah.
Nyewe Kenya lazima jipe.
Yeah.
Ndoto yako haswa ni gani sasa? Ndoto yako kubwa ni gani?
Nini hiyo?
Ndoto yako kubwa.
Okay, ndoto yangu kubwa ilikuwa nipatane naye, yani nipatane tu na yeye tuone.
Ruger.
Yeah.
Because I was gonna ask you, mnaongeaga kwenye DM? Amejaribu ku reach out ama umemreach out?
Okay, bado tulijaribu kumreach out but ako online. Tulikuwa na bro wangu mmoja pale anaitwa Eric One Wash. Ule ndio saa zingine tunampatanga akiwa na yeye karibu karibu. So tukajaribu tukamwambia, tunaweza mfikia Ruger kweli? Akatuambia mnaweza mfikia, but sasa hivi simuoni kama yuko online. Tunamuona tu manager wake.
Okay.
Tukasema tunaweza ongea na manager wake kidogo hivi. Manager pia ni kama alikuwa amechoka kidogo.
Hivi wewe ukikutana na Ruger utamwambia nini?
Okay, first of all mi nitamwambia thank you so much for the nini, nasemaje, kwa hii nafasi. Yani Mungu tu ambariki sana for the opportunity. Na Mungu amzidie tu baraka. Yeah.
Ungependa kufanya kazi yoyote na yeye? Na ni kazi gani?
Yani kuwe tu influencer wake, yani kitu kama hiyo.
Dancer kwenye video, kitu kama hiyo?
Kila kitu yani, eh.
Yes.
Ndio hiyo sasa.
Inaitwa brand ambassador wa
Brand ambassador ya Ruger, yeah.
Ni mwenyewe tu aseme.
Yeah.
Vijana ambao ananichekesha. Yaani ati Ruger kutana naye anambia mimi ni wako jamani. Unataka tufanye nini?
No, ati ni wewe mwenyewe amua.
Tuende wapi, eh?
Nipange.
Yeah.
Ruger nipange jamani. Watu wengine Ruger hawakuoni kama wewe ni serious. They think you're a joker. You know that? Kwa sababu kama sasa nimeweka picha, wengine wanasema Kenya hakuna mtu kitu mtu hawezi kukua, sijui nini. But you're here making money. What can you tell your haters and the people ambao wanakuona wewe hauko serious?
Okay, haters Kenya naweza sema tu, yani unajua hii Kenya bila haters hakuna mahali utaenda pia.
Kweli kabisa.
Unaona? So lazima kuwe na haters, lazima kuwe pia na wale wazuri. So haters bado I'm still love you so much. So continue like that.
Wewe.
You know? So itafika tu mahali mtakula mlale na mambo itaendelea.
We.
So everyone should calm down, si ndio? Yeah.
Nilikuwa naogopa malizie we definitely usimalizie, lakini nilikuwa naogopa naweza malizia na hiyo we definitely, but usiseme hivyo, tuko kwa radio.
Yeah.
Ukitaka kuongea naye basi laini zetu za simu zipo wazi kabisa kwenye 0717102102 na 0731102102 unaweza kuongea na yeye.
Chap chap.
Sasa, I think the final question that we would ask kabla tuchukue simu. Do you think what you're doing is sustainable? Ya kwenye, kwa sababu sasa hivi Ruger ako juu, si ndio?
Yeah.
After a few years he may not be so, kawa juu labda. Kwako wewe unafikiri hii ni sustainable?
Okay, ndasema ni sustainable but itafika mahali Ruger pia ataisha, but si sahi.
Unaona? Si sahi. Akienda kuisha mimi nitakuwa sasa nishajimake, unaona? Yaani nitakuwa at least na something yenye inaendelea, ina go on, unacheki. So iko tu hivyo.
Kwa sababu lakini kwa sasa hivi
Sasa hivi sidhani kama Ruger anaisha saa hii.
Wewe Ruger.
Aya, tukirudi upande wako kama dancer, wewe ni dancer mkali.
Yeah.
Ni Kenya ushafanya tayari na wasanii kibao.
Yeah.
Globally ungependa kufanya kazi na nani mwingine?
Okay, tuseme tu ni Ruger.
Ai.
Yeah, tuseme tu ni Ruger. Yeah. Kukuruku.
Clemo. Hii inaitwa branding.
Yeah. Ndio hivyo.
Tuseme ni nani?
Ni Ruger tu.
Ruger.
Mademu wanasemaje kwenye DM? Wacha Ruger atuambie. Mademu wanasemaje pale wakikudm, wao wanakuambia nini?
Okay, madem ni wengi sana, yani wasichana ni wengi hadi nashindwa kumaliza. But for now
Una deal nao lakini kumaliza ndo umeshindwa.
Kumbuka na inspiration ya Poze pale ndani.
Ogopa.
Cha msingi.
Ati ogopa bwana mkunaji.
Kwa hivyo unasema mademu ni wengi unashindwa
Okay, madem ni wengi hadi nashindwa kumaliza, but for now siko ile pande juu now naendelea tu na, yani niko focus na my business, unaona?
Kumaliza.
So madem wakuje tu, wakuje tu.
Okay. Oh, wakuje.
Wakuje tu.
DM kwa wingi.
Yeah, waje. Wakuje.
Wanakupata wapi kwenye mitandao ya kijamii?
Okay, wakitande kinini kijamii utanipata pale Instagram, TikTok, Facebook. Kenyan Ruger, Ruger wa Kayole.
Okay. Eish. Hiyo ndio ninio? Hiyo ndio inaitwa nini? Identity.
Yeah.
Ati nini?
Kenyan Ruger, Ruger wa Kayole.
Aha. Asisi. Mambo ya Kayole ni mengi bwana. Asante kwa kuja.
Mambo magumu, mambo mazito.
Thank you so much.